Ili tunaamini hii ndio ahadi yenu kwamba kombe mtalileta hapa ili mrudi tena humu ndani kuja kukaa hapa. Kwa hiyo tunawapongeza sana sana na tunawaheshimu na tunathamini nguvu mnayoitumia, juhudi mnayoitumia kuhakikisha mnaliletea zaidi kule mnakoenda kushindana na wenzenu wanaotoka maeneo mbalimbali, na sisi kama bunge tunawatakia kila lililo la heri. Waheshimiwa wabunge, sasa leo wamekaa kwenye hivi viti maalum kabisa ili walipokaa hapo wanaponyanyuka kila mtu ajue kazi yake kwenda kuleta kombe, maana pengine sasa nchi yetu itapata bahati ya kuleta kombe la dunia, angalau hawa wakatuwakilishe huko. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri na viongozi wao wote mlioko humu ndani tunawashukuru kwa juhudi mbalimbali mnazozifanya ili kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri, mkiongozwa na Mheshimiwa Waziri na watendaji wote kwa kweli. Na captain hapa ni yupi? Captain ni yupi? Sasa waheshimiwa wabunge, kabla hatujawatoa nje, nadhani tumsikie captain kidogo aseme neno, halafu tutaendelea na yaliyo mbele yetu. Captain, jitambulishe jina na pia useme neno. Shuka hapa, leo umepewa heshima kubwa sana. Njoo useme hapa mbele.
Mheshimiwa Spika, kwa majina anaitwa Noela Patrick Luala, kapteni wa Serengeti Girls. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kusema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama hapa Dodoma. Nikiri kwamba hii ni mara yangu ya kwanza kabisa kukanyaga ndani ya sehemu hii ya Bunge. Ni heshima kubwa sana kwangu na wenzangu ambao tumeandamana nao. Mheshimiwa Spika, ushindi huu tulioupata ni wa Watanzania wote. Na nina uhakika kwamba ni kitu ambacho kila Mtanzania amekisubiria kwa muda mrefu sana. Kwa hakika sasa tumeifungua njia ya timu zetu mbalimbali kufuzu na kushiriki katika mashindano ya juu kabisa. Mheshimiwa Spika, pamoja na mambo yote ya kiufundi, na hapa nilishukuru sana benchi lote la ufundi ambao mimi nilikuwa kiongozi mkubwa, tulishikamana kwa pamoja na wote tulikuwa na heshima kubwa ya kuhakikisha kwamba kwanza tunaijenga familia moja na wachezaji na kuweka malengo kwa pamoja kama familia ili tuweze kushinda. Kwa hakika tunamshukuru Mungu, malengo yetu yametimia. Mheshimiwa Spika, ushindi huu pia unatokana na chachu kubwa ya serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambayo kwa hakika tunaona mama anavyojali sekta ya michezo na kuhakikisha kuwa wizara yake inakuwa bega kwa bega na timu zetu za taifa kipindi chote. Serikali kupitia wizara yetu ya michezo na BMT wameshirikiana na shirikisho la mpira wa miguu mara kwa mara, usiku na mchana bila kuchoka. Tumeona vikao baina ya wizara na TFF mara kwa mara wakiwa kitu kimoja na kutupa yote yanayotakiwa kwa kambi yetu. Tunashukuru sana. Mheshimiwa Spika, Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni rais wetu wa kwanza mwanamke kutokea katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hakika anaupiga mwingi sana. Tulipokutana naye tulimwahidi kuwa na sisi ni timu ya wasichana wa Serengeti Girls itakuwa timu ya kwanza kufuzu kwenda kushiriki kombe la dunia la mchezo wa mpira wa miguu. Kwa heshima kubwa, Mheshimiwa Spika, tunamshukuru Mungu, ahadi yetu kwa mama yetu tumeitimiza. Tunamwahidi tena kwa kuwa anaupiga mwingi kwa Watanzania, na sisi tunakwenda kuupiga tena mwingi India kwa niaba yake. Mheshimiwa Spika, kazi yetu sasa ni kujiandaa kwa ajili ya mashindano ya kombe la dunia yatakayofanyika nchini India mwezi Oktoba 2022.
Tuna uhakika na tayari tumepata maelekezo ya kuwasilisha programu yetu kwa shirikisho la wizara ili maandalizi yaanze mapema. Ni matumaini yetu kuwa kasi hii ya wizara tunakwenda kufanya maajabu kule India, kama ambavyo tumeyafanya kwa nchi ya Kameruni. Hawaamini kama Tanzania imewatoa kwa magoli 5-1. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu mpendwa ambaye tunaona kabisa anatupeleka mbali kwenye sekta ya michezo. Kwa muda wake mchache tayari timu mbili zinakwenda kombe la dunia. Mama anaupiga mwingi na anaondoka sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana. Asante sana binti yetu na captain wa timu hii iliyofanya vizuri. Sasa viongozi wa timu hii na timu nzima, kama nilivyosema kwamba tunawatakia kila laheri. Sasa mtatupisha, mtaenda kutusikia mkiwa pale juu, lakini kabla hamjaondoka, Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwenye taarifa yako wakati ukisoma umesoma pia wakati ukisoma taarifa ya namna Serengeti Girls walivyofanya vizuri, umesoma pia taarifa ya namna Tembo Warriors walivyofanya vizuri na kwamba na wao wanaenda kutuwakilisha kwenye kombe la dunia, lakini hapa ndani Tembo Warriors hawajaingia. Sasa kwa kuwa Tembo Warriors na wao wanaenda kuliwakilisha taifa kwenye kombe la dunia la watu wenye ulemavu, na kwa kuwa Serengeti Girls wanaenda kutuwakilisha kwa timu za wasichana za chini ya miaka 17 na wameingia hapa ndani, na kwa kuwa huko mbele tunatamani timu nyingi zaidi zipate fursa ya kwenda kutuwakilisha kwenye kombe la dunia, naagiza kesho Tembo Warriors walete humu ndani tuwape pongezi zao pia. Waheshimiwa Bunge, sasa nitatoa fursa ya mabinti zetu na viongozi wetu kuondoka na kuelekea kwenye jukwaa la Spika ili tuendelee na ratiba iliyo mbele yetu. Asanteni sana na karibuni sana bungeni.